Boy ni aje, ni aje sana, asante sana, lakini pia natumaini ni heri mzima wa afya tele, ikiwa leo ni Jumapili bwana. Mambo ya kanisani pia na taradadi kweli kweli katika viunga mbalimbali vya hapa nchini, lakini kwetu sisi hapa Aggrey Media bado hatuchoki kuweza kupa habari ambazo tunazo katika ukanda mzima wa kimataifa, lakini pia kitaifa kwa ujumla. Sisi bana tunazo baada ya kuweza kuona sekeseke la muda mrefu la Harmonize na Chibu Dangote ambaye alikuwa bosi wake hapo zamani akiwa lebo ya WCB, hatimaye naweza kusema bwana mambo yameanza kuwa sawa, mambo yanaanza kuenda taratibu, yanaanza kuishaisha zile bifu zao. Nataka kujua nini ambacho nimeweza kuandalia leo hii kupitia akaunti yake mama ya Harmonize pale Instagram, nini ambacho ameweza kutuambia kwenye mwezi mtukufu Ramadhani kuhusiana na Simba la Masimba Dangote, lakini pia kile ambacho ameweza ku appreciate ambacho Simba la Masimba ameweza kumpa nguvu hadi hivi sasa anasimama na kufanya mziki mzuri sana. Basi usahau kusubscribe, kulike na comment tubako pendwa, ili kuweza kukupa habari ambayo ninao hivi sasa hapa inamhusu Harmonize ambaye hivi sasa bwana ni mtu ambaye anajaribu bwana kutengeneza mazingira mazuri ambayo aliharibu pale mwanzoni. Basi baki na mwanzo hadi mwisho ili niweze kukujuza kile ambacho nimeweza kuandalia katika siku ya leo. On to the next one. I wish Waislamu wote pendwa na sherekea Ramadhani karimu, mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi wa mfungo mtukufu wa Ramadhani, siku 30 ambazo zinataraji kweli kweli za kusherehekea baadaye Eid Fitri ambayo itahitimishwa baada ya siku 30 ambayo siku 30 imeweza kuanza katika siku ya leo. Lakini kwa sisi hapa kwenye upande mzima wa kiburudani tunaanza kama ilivyo ada ilivyo kele bila jana yoyote, nikienda pale pale kwa Harmonize Konde Gang Village, na kutana mtu mzima kabisa Harmonize bana, ikiwa ni siku ya kwanza tu ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi yeye ameweza kutusanua bana mambo ambayo anayoishi kuweza kufanya vema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda mambo yakaendelea kama vile ameweza alivyoyapanga. Basi kupitia Insta story yake ameweza kutuma posti chache chache na kuweza kushtua kweli kweli, ikiwemo hii inasema bwana, naungana na Waislamu wenzangu kuomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyafanya kwa kusudia na kutokusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atusamehe inshallah. Kipekee kabisa namwomba msamaha yote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yote tuliyekwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote zitatatuka na zitatua, na kuomba Mungu tukupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi iendelee kila anavyosema maandiko haya. Ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah anatimiza miaka 31. Alhamdulillah. Naomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki inayostahili stahili kipekee kabisa. Sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia, bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote, ila sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasibu. So I'm sorry my brother. I apologize, nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu, tuliyofanya pamoja ni mazuri ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja ya faida na faida yake. Unaweza kuona bwana Harmonize leo hii bwana ameweza kutusanua na kuweza kumomba msamaha aliyekuwa bosi wake hapo 2018 Nasibu Abdul Diamond Platnumz ambaye anashikilia lebo ya WCB. Kumbuka pia bwana WCB ilianza kutengenezwa na msanii aliyekuwa chini ya lebo ya WCB akiwa ni Harmonize, lakini baadaye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya WCB. Lakini tuendelee bwana kwa comment ambazo Harmonize ameweza kusanua katika ya leo. Nikienda hii bwana nakwambia hivi, tulikuwa na tabia ya kukumbushana Kuwekeza mbele ya Mungu ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Naseeb tujenge msikiti huu kijijini kwetu baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu. Tufanye toba. Diamond alinipa pesa ya kuanza ujenzi, kuanzisha msikiti huu baada ya shetani kusimama na katika msikiti ukasimama mpaka last week. Mwenyezi Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki napata, nimeshatoa bajeti yote, msikiti umalizike haraka ikiwezekana mahala mpaka kufikia siku ya Eid al-Fitr. Nitafurahi kuona ibada inafanyika hapa, na nimewaomba wanakuongezea huu msikiti tumeubatiza kwa jina la Masjid Naseeb. Mungu akutunze ndugu yangu, hujapoteza. Yeye anasema Bwana Ramadhani Karimu. Haya ni maneno machache ambayo Harmonize ameweza kuandika baada ya kuendeleza msikiti kwa kile ambacho alitoa wazo kipindi kile 2018 akiwa lebo ya WCB, bwana wajenge msikiti kule kijijini kwake, kwa sababu wananchi wa kule bwana wanapata tabu sana ya kuweza kupeleka sehemu ya kutoa sadaka, lakini pia kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimeweza kuandalia katika siku ya leo kupitia msanii mkubwa Harmonize akiweza kumwomba msamaha bosi wake wa zamani, lakini pia msanii anayefanya vema sana katika digital platform zote ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ngoma yake Koma Sava ambayo imepenya kwelikweli katika uda za kimataifa ikiingia hadi kwenye Billboard chart. Basi utana wakati mwingine usahau kusubscribe, like na comment. AGREY Media ndo digital platform yako pendwa ikipita pale YouTube. Basi wewe nenda ka subscribe, ka like na comment, basi utakutana vitu vizuri kweli kweli ambavyo vimeweza kutaradadi katika ukanda mzima wa YouTube.